Huu mradi wiki 2 zilizopita kule mahali kunaitwa Machioko, Tigania West. Pia huo wakati kulikuwa na watu walikuwa wamepanga njama ya kuzuia sisi, ya kuzuia Governor Kawira Mwangaza kulaunch hiyo program na kuanza kudistribute ng'ombe. Kukakuwa na shida, lakini mwishowe tukakubaliwa, askari wakatulinda na ng'ombe tukapeana. Leo mpaka June 30th, 2024 tuko na ng'ombe 335 zile zimepitishwa na serikali na County Assembly of Meru, ndio governor apeane 335 ng'ombe kwa wananchi wa Meru. Leo tumekuja hapa kwa amani. Nataka niseme hivi, kupeana ng'ombe kuna hiyo process yenye tunatumia. Kuna committee inaketi, hiyo committee iko na representative wa ACC, representative wa ACC wa hapa alikuwa ndani ya hiyo committee na watu wengine saba, na waka identify ni nani na ni nani kwa kila eneo tunapaswa kupea ng'ombe. Serikali iko na huo utaratibu na tumeufuata 100 kwa 100. Tumekuja hapa kwa amani, tumekuja hapa asubuhi, tukakuja kwa yule beneficiary tulikuwa tumepewa na document yetu na tukaleta. Si tulikuwa na nyinyi hapa? Kulikuwa na amani. Kabla governor akuje, maaskari wakatumwa. Wakakuja wakaenda pale ile primary school iko hapa, Ruiga Primary School. Wakasema wameambiwa na wameshurutishwa ya kwamba huu mradi usiendelee na governor asikubaliwe kuongea hapa na asikubaliwe kupeana ng'ombe. Wakakuja na hii mabunduki yao mingi, wakakuja na hii matiangazi yao mingi kuvuruga mkutano wa governor. Na governor kweli akakuja na akaingia kwa mkutano. Kabla aongee, OCS akakuja hapa akasema hii mkutano haiwezi ipaswi kufanya nini? Kuendelea. Si mlikuwa hapo? Si mliona? Akisema governor aondoke. Wakakuja wakaambia raia wale walikuwa hapo waondoke na waende. Si mlifukuzwa? Wengine wakatorokea huko kwa mandizi. Governor akanyimwa nafasi ya kufanya kazi yake. Leo ni Wednesday na ni mchana, siku ya governor kufanya nini? Kazi. Na yeye alikuwa amekuja kwa mradi ambao umeidhinishwa na kila kitivo cha serikali, county government, executive, cabinet pamoja na county assembly imepitisha ya mradi ufanyike. Tunataka kuuliza sababu sasa, wakati tuliambiwa hatuendelei na mradi, tuliuliza OCS na yuko hapa, tukamuuliza umetumwa na nani? Akasema yeye ametumwa na mtu mwenye hataki kusema, na mpaka saa hii hajatuambia ni nani alikuwa amempatia orders ya kukuja kukamata Gavana Kawira Mwangaza, ya kukuja kumweka yeye wapi ndani, ya kukuja kufanya programu yake ambayo ni programu ya halali ya serikali ndio ifanye nini isiendelee.
Muite akuje aseme.
Tunauliza serikali yetu, tunauliza president wetu William Samoei Ruto, ni nini ile governor amefanya mpaka polisi wanatumika kukuja kusambaratisha mkutano ya serikali? Ni nini hiyo? Na ni nani huyo mwenye ako na hiyo nguvu ya kukuja hapa kuzuia mkutano ya governor? Ni kama wanasema governor hapaswi kuonekana kwa mkutano yoyote, governor akae nyumbani, governor asitokee, governor asitekeleze miradi ya serikali. Hiyo kweli ni ungwana? Hiyo ni kitu tunapaswa kukubali hii Meru? Governor akiwa amewekwa hapa saa hii, governor wa Kenya, governor mwenye hapa, tuko na 47 governors in Kenya. Huko kwingine kwote, mbona ni governor Kawira peke yake anahangaishwa namna hii? Ni kitu gani hiyo? Sisi tunasema hivi, miradi ya serikali ikubaliwe iendelee. Na huu mradi sio mradi wa nini? Wa Okolea. Wanapaswa wajue huu ni mradi wa serikali. Na ile caution tumepeana pale iko clearly branded, imebrandiwa kabisa ya kwamba huu ni mradi wa Meru County Government of Meru.
Na imepewa mpaka mwaka ile budget hiyo ilipitishwa ndio hiyo mradi utekelezwe. So sisi tunashindwa ni nini hiyo na ni nani huyo mwenye anazuia Governor Kawira Mwangaza asiendelee kufanya kazi. Na mnajua kuna maneno inaendelea hapa, maneno ya impeachment, ati atolewe kwa kiti, ati afukuzwe. Na hii maneno mnaona hapa ni moja ya hizo vitu wanatafuta ya kutafutia Governor Kawira nini? Mashinda, ya kutafutia Governor Kawira makosa, ndio wamulimbikizie hizo makosa, ndio waweze kumfanya nini? Kumfukuza. Tunataka Kenya ijue, Kenya wame mama hawezi kubali kuongozwa na mwanamke.
Watakubali waongezwe na mama.
Kuna wanaume wameamua hii Kenya, wanasiasa, ya kwamba kama gavana ni mwanamke hataruhusiwa sababu ni mwanamke. Na unajua saa zingine wanawake tunapaswa kuwatunza ama namna gani?
Tukathomithagia na baria kana kwathana.
So wanaume wamekusanyika, wamesema miradi yake itaendelea, maendeleo hatafanya sababu ya kisiasa. Sisi tunaambia rais na serikali ya Kenya, gavana anafanya kazi yake, hao wengine nao wafanye kazi yao, watu waheshimiane kiofisi, ndio maendeleo ipatikane Meru. Ile vita iko Meru ni vita ya kutafutwa, sio vita ya ukweli, ni vita ya kutafutwa na viongozi ambao wanataka gavana aondoke ndio wao wafanye nini? Waingie kwa serikali.
Kwina angi bukathana, utira angi bukathana imeru akimukari.
So hivyo ndivyo kumekuwa,
Akabati ujuri Meru.
hivyo ndivyo kumekuwa leo.
Aba ujuri teke ikawira kigocoa. Pata kiratu ani ukoriboka. Ona kuriboka, ona agwe akiboka, ikawira akibana no muka.
Chief of Staff, briefly.
Pia nataka kusema kwanza
Sawa.
ambali na Kimiru. Twijire rukiri kwija kureta program ya thirikari na tukwija gukari very peaceful. Inkuona media imwe ya Weru TV iriuga ati akukire thina kwi thina yukire aja kwi makelele yokare a watu twijire peacefully ori tukwaria tunenkerie mwekuru ng'ombe iria askari beja na inya askari bakwija gutikerere irendelea bambira nthuta ngari na ndathuta na nandi bakurega gwitithia ngari katukwenda betithia ngari bambikia na bakugitite atia indi gutikerere inya imwe iraringwa aja antu abakuina aja bakirombaga na uti makelele. Kwa hivyo nataka kusema kwa watu ambao wanaweka uongo kwa social media ya kwamba kulikuwa na problems hapa, hakuna.
Hakuna.
Tulikuja na department ya livestock hapa, tukaendelea na mradi wetu, askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Hakuja kuwa na makelele, hakuja kuwa na shida yoyote, na mpaka sasa wamekataa kugurumisha gari. Mi nawaomba mwenye aliwatuma atuambie nani aliwatuma, ndio tujue nani ambaye ametumana na ni makosa gani imefanyika hapa. Maana ukiangalia raia wote wako peaceful, kila mtu ako na amani yake. Hata hatukuwa wengi hivi, tulikuwa watu kama 10 peke yake. Hao watu wamekuja kwa sababu wameona gari ya polisi imefika, ndio wakaingia hapa. We wanted to make it very silent na tufanye kazi yetu polepole, lakini askari wamekuja kufuruga. Nataka kusema ya kwamba naona siasa mbaya ni maisha mbaya, na kuna watu bado hawajaamini ya kwamba kuna kiongozi Meru. Kuna wale wanasema ya kwamba pengine ni Mheshimiwa Kirima ametumana, wengine wanasema sijui nani ametumana, hatujui. Lakini kwa sababu maaskari wako hapa na media wako hapa, nataka muulize hao wakubwa wa polisi, nani ambaye amewatuma?
Watakwenda kuga no.
Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya?
Hakuna.
Huu ni mradi wa serikali. Kwa hivyo kabla ya media itoke hapa, to be very balanced, tunataka kujua wametumwa na nani na walikuja kwa sababu gani, na walitangulia wakajificha pale. Si wakati tumekuja tumekuta hiyo gari imejificha, lakini hatukujua ya kwamba inatusubiri. Kuingia kupeana ng'ombe ndio tukaona wamekuja haraka haraka, wakaniambia nitoke kwa mkutano ambayo ni tukiwa kwa maombi, tulikuwa tumeanza kuomba. Wakakuja wakakatishia maombi, wakasema niingie kwa hii gari. Tunataka kuuliza nani ambaye ametumana.
Asante. Asante.
Ntiga nandi.
Think wakiwa wameongea tunaweza enda tusikie tena sasa.
Na ndio unasema nataka kusema moja.
Eh.
Weka hapo.
Nataka kusema kitu.
Eh?
Sijui kama.
Askari wengi wameingia hapa, wengine wamebeba zile silaha zao, kuna wale wamebeba bunduki, kuna wale wamebeba tear gas, kuna wale wamebeba ile karai ya kuzuia mawe. Ni kama wanaonesha wamekuja vita. Wakati wamekuja wakasema mkutano isimame. Tukawauliza hii mkutano inasimama kwa nini? Wakasema inasimama kwa sababu tumetumwa kutoka huko juu. Na sasa kuzi Kenya yetu tunajua ya kwamba si Kenya ya kutumiwa vile ilikuwa inatumiwa mbeleni. Kila mtu akifanya kitu kisheria anaambiwa kuna mtu ametumana pale juu. Tunataka kujua ni nani ametumana pale juu. Akakuja akasema gavana wa Meru County asifanye kazi kwa sababu gavana wetu wa Meru County amesukumwa sana. Ya kwanza aliambiwa asisaidie wananchi na ile maneno yake inaitwa ya Okolea, ile program ya Okolea. Gavana ni mtii wa sheria, akasema kozi sheria iko na mimi ni mtu ambaye anaheshimu sheria, sitaenda hiyo mkutano. Zile vitu zote alikuwa anapeana akaweka kando. Hii kazi ya leo ni kazi ya serikali, ni kazi ya murandi ya serikali ambayo imepitishwa na County Government of Meru, ikapelekwa pale kwa MCAs na kila mtu anajua, na ikawekwa pesa ya serikali. Sasa ile kitu inatustua siku ya leo ni lini gavana wetu atafanya kazi? Tunajua kuna njama kubwa sana ya kuangamiza gavana wetu, na sasa hatutanyamaza tena, kwa sababu gavana akiambiwa kila kitu ananyamaza, akiambiwa kila kitu ananyamaza. Sasa imefika kwa sababu ameambiwa njama gavana, ile shinda sasa imebaki kubwa ni kutangamana na wananchi, ni kwenda mashinani mahali watu hawezi fika. Sasa wanamzuia ndio asifike pale mashinani, ndio asifanyie kazi. Na najua ya kwamba wakati mlikuwa mnachagua gavana, mlikuwa mnachagua gavana ambaye atakuja kwenu. Na wao watu wote ambao wanasimamisha ile miradi yote gavana anafanya, hakuna mradi moja hata ameleta huku chini ama kwetu. Sasa mimi nauliza swali moja. Sisi tuko na shinda kubwa huku Meru, sana sana ile area Ndumoru ambao wanyama wetu wamechukuliwa wote wakaenda, na hakuna askari anapatikana moja kwenda kuzuia wale watu wetu wanasumbuliwa pande ile. Kwa lakini wakati gavana analeta vitu ya kusaidia wananchi, tunaona askari wamekuja hapa. Mimi ile swali nataka kuuliza hao askari, kozi hapa wataajibika. Tuseme ukweli ya kwamba askari leo wataajibika. Tunataka kujua kozi Kenya hatutakaa tukiambiwa tumetumwa kutoka huko juu, tumetumwa huko kutoka juu. Kozi tumesikia njama iko ya kuangamiza.